Elimu yetu inasababisha tuone kuwa ufundi ni kwa ajili ya watu ambao hawajasoma, wakati hilo sio jambo la kweli, kwa sababu ili uweze kuwa fundi ni lazima upate ujuzi. Kwa hiyo kuna mwalimu ambaye atakufundisha. Ukija kuangalia mataifa ya wenzetu, wanawathamini sana mafundi, wanawafanya mafundi wajisikie raha na furaha, wafanye kazi zao kwa raha. Kwa hiyo imefika wakati mafundi wamekuwa ni watu wa muhimu sana katika taifa, mpaka serikali inaamua kuwekeza pesa katika ufundi. Ndio maana leo hii utakuja kuona, ukija kuona ndege, magari, meli, nyumba, barabara, simu, kompyuta, hayo yote ni mazao ya mafundi. Kwa hiyo mataifa ya wenzetu yaliyoendelea yanawathamini sana mafundi, wanapewa mpaka mikopo ili wavumbue vitu. Ndiyo maana unakuta wamegundua vitu vikubwa na mataifa yao kila itwapo leo yanazidi kuwa na nguvu na yanazidi kuwa makubwa. Lakini ukija ukiangalia katika nchi za Afrika, kila itwapo leo mataifa ya Afrika yanazidi kuishiwa na nguvu, yanazidi kuwa mataifa ambayo hayana nguvu. Kwa nini? Ni kwa sababu yanadharau ufundi. Wakati mataifa ya watu wengine, mtoto toka akiwa mdogo ana miaka 5 na miaka 7 yupo katika elimu ya ufundi, anazidi kujifunza ufundi. Matokeo yake wanazidi kuwa hatari. Lakini sisi tunakuta wanafunzi wote wanasoma masomo ya aina moja. Kwa hiyo matokeo yake unakuta katika mitazamo yetu na fikra zetu na fahamu zetu tunafanana. Katika uhalisia kabisa sisi wanadamu hatufanani, kila mmoja na kusudio lake na kila mmoja ameletwa duniani katika mpango wake. Kwa hiyo matokeo yake anajikuta anafanya kile kitu ambacho yeye hakupaswa kukifanya katika maisha yake. Ndio matokeo yake tunakuwa na watu wengi ambao ni mzigo katika taifa. Kwa hiyo katika elimu yetu tuna uhitaji mkubwa sana wa kuondoa vitu visivyofaa na kuacha vitu vya muhimu. Hivyo vitatusaidia tusonge mbele na tuinuke katika maisha yetu. Serikali zetu inabidi zianze kuwathamini mafundi na zianze kutoa elimu kuhusu mafundi ili mafundi wajione kuwa ni watu muhimu, na wanapojiona kuwa ni watu muhimu watafanya kitu cha kitofauti, na hicho kitu cha kitofauti kitazifanya nchi za Afrika zirudi katika heshima yake.